Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Nikaingia tu ndani, nikapanda tu kitandani, nikafumba tu macho, yani hata usingizi sina. Nilivyofumba macho kama 10 hivi, nikaanza kuona tu yani kama nimelala usingizi yani mzito, ghafla tu yani naona, nikaona kama sasa naangalia TV, yani naota naangalia TV.
Ghafla.
Sasa nikasema lala,
Yaani hisia zinakutuma unaota au unaona?
Yani nilikuwa kama mimi mwenyewe nikajua naota, lakini kumbe sio ndoto, ni yani sio ndoto.
Ah, okay. Usingizi mzito lakini una kitu unakiona.
Na kitu nakiona. Sasa naangalia kwenye tofali, maana nyumba yetu haina lipu, ni tofali tu. Nikaangalia kwenye tofali hivi nikawa naona TV.
Jamani tuelewane, yaani Songea vijijini, nyumba haina umeme, nyumba haina lipo, haina chochote, anaona TV ukutani.
Nikasema hii TV ameweka nani? Nikawa nimekurupuka, nikawa naogopa sasa, nikaamka. Nilivyoamka kuangalia naona tu tofali, nikasema au naota. Nikarudi tena nikalala. Nilivyolala tena nikafumba tu macho tena nikaona hivi. Sasa yani nilikuwa ile na nguvu, yani nikae tu sasa niangalie tu, niendelee kuangalia.
Ni nini hichi?
Kwa hiyo nilivyoangalia nikawa naona tu watu wanacheza, yani kama vile channel ya mziki kabisa yani.
Kabisa kabisa. Na sauti unaisikia.
Sauti naisikia ila vitu wanavyoongea mimi sielewi.
Uelewe. Na nitaka kujua kitu kimoja. Yaani unavoona kule ndani kweli wanaongea, yani kama wanajibizana.
Yani kuna watu wanashughulika, kila mmoja yuko na shughuli yake, wapo tu bize, wengine wanapika, wengine wanacheza ngoma, hizi ngoma za asili.
Ah, wako busy.
Kuna wengine, yani kila mmoja anashughulika, wengine wanaenda huku wanarudi sijui hivyo. Yani
Sio kijiji cha Gamboshi hichi kweli. Sio kama Gamboshi alipelekwa huyu. Busy.
wako tu bize. Kwa hiyo mimi nikawa tu naangalia tu hivi.
Kwa nini haupigi kelele? Kwa nini usemi mama?
Hamna, sikuwa na wazo hilo.
No man. Kwa nini uogopi? Kwa sababu najua kinachotokea, kinachotokea ni kitu ambacho kinatisha, na wewe uko darasa la 5 tayari, la 5 la 6.
Yani sikuwa na uoga wowote ule. La sita.
Tayari ni mtu mzima, hatari unaijua, kwa nini usemi?
Hapana, yani nilikuwa sina uoga. Ya kwanza nilipata hofu.
Ukatetemeka kidogo.
Nikatetemeka, nikasema itakuwa tu labda nilikuwa naota, nikajipa imani hiyo. Kila siku sasa ilivyofika yani siku ya pili ile nikasema nijaribu tena, muda ule ule
Ile saa 12 umenogewa.
nijaribu. Nikajaribu, yani nikiingia tu chumbani kwangu, nikijilaza tu kitandani, nikitupa macho hivi, naona tena vile vile, nikasema
Na ukiona siku ya pili unaona watu uliowaona jana au wengine. Zile bize bize ni wale wale.
wale wale, yani sijawahi kubadilishiwa, sijawahi.
Hawabadiliki. Inaonekana wameweka mkanda mmoja tepu, yani kwenye TV ya tepu wameweka mkanda mmoja.
Ni watu ni wale wale tu.
Na unawaona colored au black and white.
Walikuwa ni weupe.
Wazungu, yani fresh kama sinema tu ya kawaida.
Ni weupe wote yani.
Hiyo hali ilienda kwa unaona kweli ulikuwa unashiba au una enjoy tu TV?
Nilikuwa tu na enjoy, afu na njaa ilikuwa hainiumi.
Walikuteka vizuri eh? Ile kama wameitia chakula hivi. Hiyo hali ilienda kwa muda gani, na kweli mama hakuwahi kujua tofauti yoyote kama kuna kitu kinatokea?
Mama alipata wasiwasi, akaniuliza wewe mbona siku hizi unalala mapema? Nikamwambia tu hamna, najisikia tu.
Vizuri na natamani tu. Ilienda kwa miaka mingapi hiyo?
Hiyo kitu imeenda.
La 6.
Kuna kipindi inatokea, siku nyingine inakuwa sioni, wanaacha.
Au unarudi unafika pale unalala hawajawasha.
Nikirudi nikilala nakuta hawajawasha. Nikiona siku hiyo hawajawasha ndo naamka natoka nje naendelea na shughuli zangu.
Au unaenda na shughuli zingine. Lakini una mind
Sana, sio kidogo.
kwamba kwa nini TV leo haijawasha?
Kwa hiyo
Lini uliamua kusimulia au ilikuwaje sasa siri ikatoka?
nimekuja kusimulia yani baadaye sana.
Darasa la 7.
Sijui niko sekondari.
Form 1. Ina maana ilienda karibu miaka 3, 4, 5.
Hata
Ilikuwaje siku ambayo ulisimulia? Nini kilitokea? Walikustukia?
Siku niliyosimulia ilinitokea, ilikuwa kuna siku moja tulijibizana na mama. Yaani kuna kitu mama aliniambia mimi nilimkaidi. Kwa hiyo akanishika akanipiga, ndo nikapata hasira, tukawa sasa tunajibizana. Akawa ananikimbiza. Alivyonikimbiza, mjomba wangu na mamangu mdogo nao wakawa wananifuata nyuma.
Wanakukimbia.
Wanamwambia we dada muache huyo, bado huyo si hana akili sijui hivi na hivi.
Chizi chizi hiyo.
Mama akaniacha. Kwa hiyo sasa alivyoniacha mimi nikawa nang'ang'ania tu kuondoka. Nikawa naenda yani hapo tunapoishi unapita kama nyumba tatu hivi, afu kwa mbele kunaanza kamsitu. Yaani hakuna nyumba, kuna mashamba tu. Kwa hiyo nikawa nakimbilia kule. Nilivyokuwa nakimbilia kule ilikuwa ni usiku, mida ya kama saa 3 hivi. Nilivyokuwa nakimbilia kule ndo mama mdogo na mjomba wakawa wananifuata nyuma, rudi huko rudi. Mimi nawaambia sirudi. Mniache tu niondoke hivi na hivi, yani vile nina hasira.
Mnanyanyasa.
Mimi sitaki, mbona mnanipiga piga, sijui mnanisema sema, mniache kama kufa nife, sijui maneno kibao yananitoka. Sasa nimefika nimezipita zile nyumba zote, kwa mbele ndo nikawa naona kuna watu wako wawili. Wamevaa nguo nyeupe, afu wananifanyia mkono hivi, yani wananiita.
Kwamba njoo. Wale wanaokufukuza wamerudi? Wako nyuma.
Wananifuatilia huko nyuma na mimi nakimbia na wao wananikimbiza. Kwa hiyo mimi nikiangalia mbele ndo naona wale watu wananiita. Kwa hiyo nilikuwa na nguvu ile ya nini ya kuwafuata wale watu. Nikamwambia nyinyi siwataki, nawafuata wale pale wanaoniita.
Wale wanaokuita.
Afu wana jicho moja sijui ni tochi ile, yani hapa inanipiga mimi hivi.
Na unapiga hivi. Wako hapo?
Wawili ila wameunganika yani. Yani anakuwa kama mtu mmoja lakini wako wawili.
Wapamoja ni wamesimama kama pamoja hivi. Na wamevaaje?
Wamevaa nguo nyeupe.
Haya, unaitwa binti.
Wakawa wananiita sio kwa sauti, yani ishara tu wanatumia.
Wana
Kwa hiyo mimi yani moyo wangu ukaniambia tu bora tu niende kwa wale watu, sio kurudi huku.
sio kurudi kwa ndugu zako. Chawi mbaya jamani.
Kila nikikimbia hivi, nikitaka kuwakaribia kama hatua 2 au 3, naona tena wamerudi tena nyuma.
Wamesogea mbele.
Kwa hiyo nikawa nakimbizana nao hivyo. Sasa mama mdogo akaniuliza, wewe kwanza unamkimbilia nani huko? Nikasema si wale pale wananiita. Wakina nani, mbona sisi hatuwaoni? Nikaambia wale pale watu wako wawili wananiita, itakuwa sijui ni wanaume, ila wamevaa kanzu yani nyeupe. Miguu yao hata sioni.
Hapo unamwambia mama mdogo
Nawaambia mama mdogo na mjomba.
kwamba kuna watu wananiita huku, miguu haionekani.
Sijaona miguu. Yaani wapo watu kama wanaelea elea juu juu, mara wanashuka, yani hata sijapata picha hadi sasa hivi.
Hewani. Na yaani kwamba kama ni watu au sio watu.
Lakini mi naona ni watu.
Bado unazidi kuwafuata tu.
Baadaye ndo mjomba akakimbia akanikamata. Akaambia twende turudi nyumbani anko. Nikamwambia mimi nyumbani sirudi. Nikamwambia mnaona watu wale pale? Wakaniambia wako wapi? Nikamwambia si wale pale mimi nawaona, kwani nyinyi hamuoni? Sasa mbona si hatuoni kitu, tunaona miti tu hiyo. Nikamwambia kuna watu wale pale wananiita. Akasema wewe itakuwa majini hayo, hebu tu turudi huko hivi na hivi. Wakanishika sasa mama mdogo huku na mimi sasa nikawa nalia, nikasema sitaki, nikigeuka nyuma hivi na wao wananifuata wananikazania, yani wanafanya kabisa hivi, wanaita kabisa.
Njoo.
Ndio wakanirudisha nyumbani. Nilivyorudi nyumbani, kumbe inaonekana nilikuwa na mapepo, sijui wanaita, mimi sielewi.
Kama una mapepo kichwani. Ndio ilikuwa inakusababisha ukimbie kimbie wewe.
Ndio ilikuwa inasababisha hivyo. Kwa hiyo
Walijuaje kama una mapepo? Waliyatoa au walifanyaje?
hawakuyatoa, si yalikuwa yanaongea sasa.
Yaani mashetani yalipanda. Haya, akawa yanasemaje alivyopanda?
Walikuwa wanasema wametumwa na bibi yetu, yani wametumwa na bibi kwamba waje wanichukue mimi.
Wewe sasa. Sasa hao ndio wale wanaokuita
Sijajua sasa ni wale
au ndio hao mapepo wako wengine?
au ndo mapepo wangu, hata sielewi.
Ndo pale wakaongea nao wakasema tu sisi tumetumwa na bibi yake tuje tumchukue huyu. Mama akauliza ana kosa gani, akasema hana kosa lolote ila tu sisi tumetumwa. Sasa pale kilichoendelea mimi sijajua.